Na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja, mwenye enzi. Mwenye nini? Mwenye enzi. Usiseme mwenyezi, mwenye enzi. Alikuwako, yupo, atakayekuja. Mwenye nini jamani? Mwenye enzi. Na hayo ndio tunayathibitisha katika Wakorintho wa kwanza 15:24 kwamba akija, kitu cha kwanza cha kupewa ni nini? Enzi yake, ambayo tunaona ilikuwa imewekwa chini ya nini? Ya ubatili. Kwa sababu Mungu alikuwa hamiliki paka tena. Paka zilikuwa zinamilikiwa na wachawi. Mungu alikuwa hamiliki ng'ombe tena. Ndio maana mizimu inaonekana kwa sura ya nini? Ya ng'ombe. Na wale wanaoabudu mizimu wakaamua kutokula ng'ombe, wakaigeuza kuwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo nataka muelewe kwamba ilikuwa ni lazima akija apewe enzi. Aliplani tangu mwanzo kwamba makazi yake ni wapi? Juu ya nchi, kwenye uumbaji wake. Naomba mlijue hilo. Haya, ukija sasa katika Ufunuo 21 mstari wa 3 na mstari wa 10 iko clear kabisa. Ingawaje wengi ambacho walikuwa hawajui ni kwamba itatokeaje. Ndio hicho kitu walikuwa hawajui. Sasa wewe una wajibu wa kuwafahamisha kwamba imetokea tokeaje tukafika hapa. Haya, Ufunuo 21:3 anasema hivi, nianzie mstari wa kwanza kabisa. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Hapa maana yake kisha nikaona mifumo mpya na vitu vipya ambavyo Mungu amekuja navyo. Unaweza ukaandika hivyo. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Yaani kwa maana mifumo ya kwanza na vitu vya zamani vimefanyaje? Vimekwisha kupita. Wala hapana bahari tena, yaani dunia. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni. Tulishakubaliana kulingana na Luka 1, samahani, Luka 19 kuanzia 13 kwamba tunaposema mji maana yake nini? Uzalishaji, aina ya uzalishaji. Haya, ukishuka kutoka mbinguni pa Mungu. Kwa hiyo kuna uzalishaji mpya ulishuka kutoka wapi? Mbinguni. Mungu alikokuwa anaishukaga juu ya nchi. Umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haya, mstari wa 4 anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo wala kilio wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na leo tumeanzia hapo. Jamani, mpo? Kwa hiyo sio kwamba ni swala la kushtukiza, bali wengi walikuwa hawajui majira hiyo itafika lini. Wale ambao mliwahi kupita kwenye makanisa ya Kipentekoste ambayo yana wahubiri wakubwa wakubwa, mliwahi kufundishwa kwamba kutatokea unyakuo, halafu baada ya unyakuo itatokea miaka 7 tutakaa mawinguni, ndipo tutarudi tena chini kutawala. Mtathibitisha. Mliopita kwenye makanisa ya Kipentekoste mnakubaliana na mimi. Wewe ulikuwa mchungaji tu unajua. Ndio. Sasa hawakujua kwamba hiyo miaka 7 kanisa la kweli litakuja, linaitwa Siloamu, litaleta majira ya Mungu na nini na kanisa. Ikishatimia mwaka wa 7 wa majira hayo, sasa Mungu atashuka mzima mzima. Hiyo ndio hawakujua. Hiyo ndio hawakujua. Je, miaka 7 umeiona hamjaiona? Hivyo wao walikuwa wanaongea ila hawakujua itakuwaje. Kwa hiyo jamani, mimi naomba tu mkubali hivi vitu viko wazi. Vikao na vikao vimekaa kufuta kanisa hili, lakini haliwezi kufutika kwa sababu ni la Mungu.
Kwa hiyo wengi walikuwa wanasoma Ufunuo 21:3 mpaka 10, lakini hawakujua tutafikaje hapo. Unanielewa jamani? Kwa sababu Mungu wa dunia hii anaitwa kerubi, Shetani aliwaambia yeye ndio nani? Yeye ndio Mungu. Na kwa vita alivyokuwa anafanya alionekana kama ni nani? Kama ni Mungu. Na kwa jinsi alivyokuwa anawatesa wale ambao walikuja na Mungu akawaua, haikuonekana kama itafanyaje, itawezekana. Kwa hiyo hata walioanza vizuri wakaamua kuteleza. Kwa hiyo nataka muamini kwamba hili sio swala la jana la Mungu kuamua kuja kuishi juu ya nchi. Ameplani miaka yote huko. Shika neno. Kwa hiyo kwa kweli muwe huru na muwe radhi kupokea. Haya, tunakuja mstari wa 10 sasa. Hapo hapo anasema akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu. Mlima mkubwa mrefu maana yake nini? Ufahamu. Maana yake nini jamani? Ufahamu. Hivi hapa hatuko kwenye mlima mrefu mkubwa jamani? Si tunapewa mambo ambayo hatujawahi kuyasikia kwingine. Haya, akanionyesha ule mfano mzuri ni profesa pale, yuko mlimani, ila hapa amekuja kwenye mlima mkubwa zaidi. Haya, anasema akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka wapi? Mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kinachothibitisha kwamba kabisa Mungu aliplani kutoka juu kuja kuishi juu, tunaona kabisa na mji wenyewe mpya ilikuwa lazima ushuke wapi? Ushuke kutoka wapi? Mbinguni. Halafu inaitwa Yerusalemu mpya, sio ile iliyoko mashariki ya kati, ni nyingine, ni nyingine. Muwe mnawasomea vizuri waelewe. Anasema wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kioo cha thamani. Sasa kinachowachanganya wengi ni kwa kuwa wanaona makabila 12 ya Israeli ndio yanatamkwa hapa, lakini wewe ni shahidi, umeona Mungu akitutoa kwenye level ya uzao wa nani? Wa Ibrahimu, akitupeleka kwenye uzao wake yeye ambaye ni mwenye enzi. Mwanzoni enzi ilikuwa ya nani? Ya Ibrahimu, na alitoa kwa kinywa chake yeye mwenyewe. Lakini kwa kuwa alijua yeye na majira imefika, ilikuwa lazima yeye mwenyewe ndiye afanyeje? Amnyang'anye. Sasa ukienda huku mbele, ule mstari sasa unaofuata wa Ufunuo 22:4, hicho ndio kinachanganya wengi. Sasa nao watamwona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Sasa hiki kinachanganya wengi. Kumuona Mungu uso hapa, naomba ulinganishe na Mathayo 5:8. Inasemaje? Kumuona Mungu maana kile ulichoomba kifanyeje? Kitokee. Hapo tayari umemuona. Na neno linasema hatupati kwa sababu hatuombi, na tukiomba twaomba vibaya. Hicho tu. Lakini anasema ukiomba vizuri utaona. Sasa kuna mistari mingi tu hapa leo, kwa kweli Mungu atusaidie, tutafunguka lazima. Haya, katika Efeso 1:10 mpaka 12 pia inathibitisha hapo. Efeso 1. Ashukuriwe Mungu kwamba iliandikwa sehemu mbalimbali hii, na alifanya hivyo makusudi ili kuwa confuse wezi. Maana yake alijua mjini wajanja wengi, ikabidi andike atawanye huku na huku. Ndio. Ila sasa hivi ameamua kuweka wazi, kwa kuwa tumeingia kabla ya wazo la kuumbwa chochote. Sasa Efeso 1:10 anasema hivi, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, wakati mkamilifu Atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyu. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba mwanzoni, baada ya kunyang'anywa umiliki wa vitu vilivyoko juu ya nchi, alibakia na vya wapi? Lakini anasema kulikuweko wakati mkamilifu aliokuwa na ujua yeye mwenyewe. Maana hata Yesu alipoulizwa, tuambie ni wakati gani, alisema kwa kweli sijui, hata malaika hawajui, ni Baba tu wa mbinguni ndiye anajua. Na yeye anasema katika Wakorintho wa kwanza 2:10 kwamba yuko radhi kuwafunulia tu wale wampendao. Na ni sisi hapa ameamua kutufunulia. Kwa hiyo anasema hivi kwamba alikuwa na wakati ambao aliupanga yeye mwenyewe ndani ya moyo wake, atajumulisha vya mbinguni na vya wapi na vya juu ya nchi, maana dunia haipo. Waandishi kipindi kile ilikuwa lazima waandike dunia, kwa sababu ndicho walichokuwa wanajua, lakini dunia ni nchi iliyogeuzwa kwa nini? Dunia. Na ulimwengu ni mbingu iliyogeuzwa kwa nini? Ulimwengu. Kwa hiyo basi hiki ndio kinatuthibitishia kwamba aliplani kabisa kwamba okay, hata kama wamenitenga na uumbaji wangu, lakini iko majira nitarudisha tena mikononi mwangu nini? Uumbaji wangu. Halafu vitu nilivyo navyo huku nitateremka navyo, niviunganisha. Amesema anavijumulisha na vilivyoko wapi? Juu ya nchi, vyote viwe chini ya miguu yake. Sasa ukitaka kujua kwamba ameteremka navyo, angalia katika Ufunuo 19 anachosema. Ufunuo 19, na mambo yako clear kabisa, kuanzia mstari wa 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka au zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempenda. Rangi nyeupe ni nini? Amani. Ufunuo ngapi nimesema? Ili ujue kwamba kweli alikuja na vya mbinguni. Hapa unganisha na Ufunuo 19, 11 mpaka 15. Asemaje? Sema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli. Ni wa nini? Ni wa kweli. Amekuja na kweli iliyokuwa imekataliwa. Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochonywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wakasema, hatubaki huku peke yetu, tunaenda na wewe. Walipoona amepanda farasi anakuja, wakasema hatubaki peke yetu. Maanake amekuja kuweka makazi moja kwa moja. Haya, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe, na wao wamepanda farasi weupe, maana ni wakati wa utawala wa nini? Wa amani. Aha, na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo na ghadhabu. Kumbe amekuja kuchunga nini? Mataifa. Harudi juu tena. Jamani, hivi hapa kunahitaji ufunuo, siko clear? Iko clear, iko wazi kabisa, iko wazi kabisa, iko wazi kabisa. Kwa hiyo basi ndipo tunaona akishakuja sisi sasa tulio wake, ndipo inakuja hii ya Ezekiel 36:20 na ngapi na sita, kwamba lazima tupewe nini? Moyo mpya na nini? Na roho mpya na nini? Na nafsi mpya, ili tuwe na sura yake na usemi wake na nini tena, na lugha yake.